Hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel
ya Ilolo TV, ambayo tunakuletea matukio yote yanayoendelea muda wote masaa 24 kila siku za wiki.
Tukizidi kuangazia mzozo kule mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, waasi wa kundi la M23 huko Kongo walisema siku ya Jumapili kwamba wameuteka mji wa Goma ambao ni mji mkubwa zaidi mashariki mwa nchi hiyo yenye utajiri mkubwa wa madini baada ya msururu wa mashambulizi ya radi yaliyowalazimu maelfu ya watu kukimbia na kuchochea wasiwasi ya vita vya kikanda. Tumeichukua Goma na tumeamuru wanajeshi kujisalimisha ifikapo saa 3 asubuhi kwa saa za huko, Corneille Nangaa ambaye ni kiongozi wa muungano wa Mto Kongo unaojumuisha kundi la M23 aliliambia shirika la habari la Reuters. Shirika la habari la Reuters halikuweza kuamua kwa uhuru ikiwa jiji hilo lilikuwa chini ya udhibiti kamili wa waasi. Hata hivyo, wasemaji wa serikali ya Kinshasa na jeshi hawakujibu mara moja maombi ya kutoa maoni yao. Waasi wa kundi la M23 wanaoungwa mkono na Rwanda walipata nguvu haraka mwezi huu katika maeneo ya mpakani ya mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanayokumbwa na mzozo na kuanza kushambulia mji wa Goma ambao ni mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini mapema wiki hii. Kufikia siku ya Jumapili jioni, wapiganaji wa kundi la M23 walikuwa wamevuka eneo la Muningi ambacho ni kitongoji cha nje karibu kilomita 9 kutoka katikati mwa jiji hilo, vyanzo vitatu vililiambia shirika la habari la Reuters. Goma iko mikononi mwetu, Nangaa alisema. Hapo awali waasi hao walikuwa wameamuru vikosi vya serikali vilivyokuwa vikilinda siku ya Jumapili kusalimisha silaha zao na kujisalimisha, wakisema wanajiandaa kuingia na kuchukua udhibiti kamili wa mji huo. Nangaa alisema kufuatia mazungumzo hayo, waasi wamewaruhusu maafisa wa jeshi kuondoka Goma kwa boti kuelekea Bukavu. Tulivipa vikosi vya Kongo amri ya mwisho ya masaa 48 kuweka silaha zao chini. Maamuzi tayari yamepita, kwa hivyo tunasema kwamba wanaweza kuweka zana zao za kijeshi kwenye ujumbe wa Umoja wa Mataifa, yani MONUSCO. Willy Ngoma ambaye ni msemaji wa kundi la M23 aliliambia shirika la habari la Reuters. Aliongeza kuwa wanajeshi wa serikali waliojisalimisha walipaswa kukusanyika katika moja ya viwanja vya michezo jijini kabla ya muda wa mwisho wa saa 3 asubuhi. Msemaji wa pili wa waasi alichapisha kwenye ukurasa wa X kwamba usafiri wote wa boti kwenye ziwa Kivu umesimamishwa. Wakazi wa jiji hilo waliripoti kusikia milio ya risasi katika maeneo tofauti baada ya usiku kuingia, lakini haijulikani ni nani alikuwa akipiga risasi au kama mapigano yalikuwa yakiendelea. Wakati huo huo, sehemu kubwa ya Goma ilitumbukizwa gizani kutokana na kukatika kwa umeme. Huku waasi wakionekana kuwa tayari kuteka mji wa Goma, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilikutana mapema siku ya Jumapili kujadili hali hiyo, likihofia kwamba mapigano hayo yanaweza kusambaa katika vita vya kikanda na kuzidisha moja ya machafuko mabaya zaidi ya kibinadamu duniani. Akihutubia baraza hilo kwa njia ya video, mkuu wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Kongo, Bintou Keita, alisema kwamba kundi la M23 na vikosi vya Rwanda vinavyounga mkono kundi hilo vimepenya kwenye kingo za nje ya mji huo. Barabara zimefungwa na uwanja wa ndege hauwezi tena kutumika kwa ajili ya uokoaji au juhudi za kibinadamu. M23 imetangaza kufungwa kwa anga ya juu ya Goma. Kwa maneno mengine, tumenaswa, alisema mkuu huyo wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Kongo, Bintou Keita. Marekani, Ufaransa na Uingereza siku ya Jumapili zilishutumu kile walichosema ni uungaji mkono wa Rwanda katika harakati za waasi. Kigali imekanusha kwa muda mrefu kuunga mkono kundi hilo la M23. Balozi wa Rwanda katika Umoja wa Mataifa Ernest Rwamucyo amesema nchi yake inajutia hali inayozidi kuwa mbaya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini akailaumu Kinshasa. Mgogoro wa sasa ungeweza kuepukwa kama serikali ya Kongo ingeonyesha dhamira ya kweli ya amani, aliongeza balozi huyu wa Rwanda katika Umoja wa Mataifa.
Mipaka ya mashariki mwa Kongo, nchi yenye ukubwa wa sawa na eneo la Ulaya Magharibi, imesalia kuwa sehemu ndogo ya maeneo ya waasi na maeneo ya wanamgambo baada ya vita viwili mfululizo vya kikanda vilivyotokana na mauaji ya kimbari ya Rwanda mnamo mwaka 1994. Wakiwa wamefunzwa vyema na wenye silaha kitaalamu, kundi la M23 wa hivi punde zaidi katika safu ndefu ya vuguvugu la waasi linaloongozwa na Watutsi linasema lipo tayari kulinda watu wa kabila la Watutsi wa Kongo. Serikali ya Kongo hata hivyo inasema waasi ni washirika wa azma ya Kigali ya kujitanua katika eneo hilo, shutuma ambazo serikali ya Rwanda imekanusha kwa muda mrefu. Kongo ilikata uhusiano wote wa kidiplomasia na Rwanda katikati ya mashambulizi ya waasi wiki iliyopita, na siku ya Jumamosi ililaumu wavamizi wa Rwanda kwa mauaji ya gavana wa kijeshi wa Kivu Kaskazini kwenye mstari wa mbele siku moja kabla. Walinda amani watatu wa Umoja wa Mataifa, mmoja akiwa raia wa Uruguay na wawili wa Afrika Kusini, waliuawa katika siku mbili zilizopita. Msemaji wa serikali ya Rwanda hakujibu ombi la kutoa maoni yake kuhusiana na kile kinachoendelea. Mashirika ya misaada yana wasiwasi kuhusu athari za mzozo huo kwa raia wa Kongo. Mamia ya maelfu ya raia wamekimbia maeneo mengi ya mapigano tangu mashambulizi ya hivi punde zaidi ya M23 kuanza karibu na Goma mnamo Januari 23, ofisi ya mratibu wa kibinadamu wa Umoja wa Mataifa alisema katika taarifa yake. Kuongezeka kwa ghasia pia kumelilazimu shirika la mpango wa chakula duniani kusitisha kwa muda shughuli za dharura, shirika hilo lilisema siku ya Jumapili.
Unaendelea kuitazama chaneli yako ya Ilolo TV. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata kila matukio. Na hizi ni picha au video picha mjongeo zinazoonyesha watu wakihama kutoka kwenye makazi yao kwenye mji wa Kivu kukimbilia maeneo mengine wakiwa wamebeba vitu vidogo vya kujinusuru ikiwa ni maji, vyakula na nguo za kubadilisha, wengine wakibeba magodoro. Hii ndio hali halisi iliyopo katika nchi ya Kongo kwenye mji wa Goma.